Mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise.
I want us to have the word of God.
Nataka tusome neno la Mungu,
And this word, as we think about it, also think about it.
na neno hili tunapolifikiria nawe ukaifikirie.
I would want my interpreter to read the First Samuel
Anataka mimi nikaweze kusoma Samueli wa kwanza
chapter 2 and verse 1.
kifungu ni cha pili mstari wa kwanza, nao unasema hivi: Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepambanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako.
Thank you, my interpreter.
Asante.
As you listen to that word, we have a character there by the name Anna.
Unaposikia neno hile, tuna mtu pale anayeitwa Ana.
Anna was the wife of Elkanah.
Naye Hana alikuwa mke wa Elkana,
And Anna was in a family of polygamous.
na Hana na alikuwa katika familia ya wake wengi, na familia hiyo
And in that family, the co-wife was Peninnah.
mke mweza alikuwa anaitwa Penina, na Penina huyo na alikuwa na watoto,
And Peninnah had children. But Anna did not have.
lakini Hana hakuwa amejaliwa kupata mtoto.
But as you read the word of God, it says very clearly that God and already
Lakini unaposoma neno la Mungu inasema wazi kwamba Mungu alikuwa kwanza
amesat,
ashaweka
no, amefunga the womb of Anna, so she could not conceive.
ameshafunga uzazi wa Ana, angeweza kupata mtoto.
But the passage we have read, we have seen
Lakini kifungu tunachokisoma tumeona
Anna expressing herself.
Ana mwenyewe akijieleza yeye mwenyewe.
Even as this morning, together with the issues we are passing through, you can be able to express yourself to God.
Hata siku ya leo, pamoja na mambo tunayopitia, una uwezo wa kujieleza mbele za Mungu, na una uwezo, anaweza kukutana na wewe wakati wa mahitaji yako.
And He is able to meet you at a point of need. Anna
Ana
went before God.
alikwenda mbele za Mungu na akaomba,
He prayed, and it was not a short time.
na haikuwa muda mfupi,
She took time.
alichukua muda,
But as a human being, as any one of us,
lakini kama mwanadamu, kama vile sisi wenyewe
we would have lost hope.
tungeweza kupoteza tumaini, lakini Ana kwa msukumo sana akimuita Mungu, haijalishi wengine wanasema vipi kuhusu wewe, muongeleshe Mungu.
But we see Anna persistently calling God. It does not matter what other people are saying about you. Talk to God. Anna was with Peninnah, but Anna did not quarrel Peninnah.
Ana alikuwa na Penina mke mwenza, lakini yeye hakuteta kwa ajili ya Penina.
But we see many of us, when we are passing through a crisis, we tend
Lakini unaona wengi wetu wakati tunapitia mambo magumu, tunatazamia
to entangle ourselves with other people.
kujihusisha na wale watu wengine, lakini unapata kwamba tunapoteza mwelekeo.
But you find that you lose the direction. This morning, as you have an issue, my brother, my sister, leave other people alone.
Asubuhi leo, kama una jambo, ndugu yangu na dada yangu, wachana na watu wengine, elekeza mwelekeo wako kwa Mungu, elekea kwa Mungu.
Concentrate with God. Concentrate with God. Anna did it, and she was blessed.
Ana alifanya hivyo na alibarikiwa.
Now, in our message here, the topic of our message today,
Katika habari yetu ya siku ya leo, kichwa cha habari yetu leo ni kwamba
it is the role of prayer in the life of a Christian.
kazi ya maombi katika maisha ya Mkristo.
The role of prayer in the life of a Christian.
Kazi ya maombi katika maisha ya Mkristo.
When we are talking about the role,
Wakati tunaongea kuhusu kazi hiyo,
we are talking about the importance
tunaongea kuhusu umuhimu wa maombi mbele za Bwana na maisha ya huyo anaishi na Bwana.
of a prayer before God and to the life of a person. I want to be clear this morning.
Nataka kuwa wazi siku ya leo.
As we are living, each one of us as a prayer, we are passing through temptations.
Tunapokuwa tukitoka, kila mmoja wetu ana ombi. Tunapitia mambo magumu sana, majaribu.
As I was looking at that nation newspaper,
Nilipokuwa naangalia gazeti ile,
before those children
Mbele za wale watoto walikuwa wamepitia mambo magumu sana.
They had passed through issues. Because when you look at that place, it is a hardship.
Unapoangalia mahala pale ni mahali pagumu,
But I want to tell you this morning, when that thing came, God sent people of goodwill
lakini nataka kuambia asubuhi ya leo, wakati jambo hilo lilifanyika, Mungu alituma watu wengine walio na nia njema na wakaingilia kati.
and they intervened. And as we are talking today, the situation they were is not the same as they were.
Na tunapozungumza siku ya leo, jambo hilo walikuwa wanapitia sio vile walivyo sasa.
I want to say, you have a situation you are passing through.
Nataka kusema una jambo unapitia, unapokwenda mbele za Mungu, unapomngojea Mungu, haijalishi wakati utafika, wakati Mungu yeye atatimiza mapenzi ya moyo wako.
When you go before God, when you wait upon God, it does not matter. Time will come when God will reveal the desire of your heart. Anna,
Ana,
I want to cite some characters here.
nataka kuzungumzia watu fulani hapa.
When Anna was going through the crisis,
Ana alipokuwa anapitia mambo haya magumu,
the own husband, Elkanah,
mume wake Elkana
had an issue with Anna.
alikuwa na jambo na Ana.
He could not understand the wife.
Hangeelewa mke wake.
Even today, if it is wife who is going through the problem,
Hata siku ya leo kama ni mke anapitia jambo hilo, kama bwana, una uwezekano utakosa kumwelewa, lakini usikose tumaini.
as a husband, you may fail to understand that person. But don't lose hope. Concentrate with what you are pursuing.
Endelea kukaza na kile ambacho unatafuta, maana Mungu yeye hafungi masikio yake.
Because God never closes his ears. You see a servant of God
Utamwona mtumishi wa Mungu katika mambo hayo hayo.
in the same character. Eli did not understand Anna.
Eli hata yeye hakumwelewa Ana.
And want to tell you, even us who are serving God, we may not understand you.
Nataka kuambia wewe, hata sisi tunaomtumikia Mungu tuna uwezekano tutakosa kukuelewa, lakini usikufe moyo.
But don't lose hope. We are human beings.
Sisi ni wanadamu, na naamini na kuamini kwamba kila mmoja wetu ana nafasi mbele za Mungu.
And I believe and I trust each one of us has a space before God. We are talking about the role of prayer
Tunaongea kuhusu nafasi ya maombi
in the life of a Christian.
katika maisha ya Mkristo.
When we are talking about prayer, and I'm happy today, this morning,
Tunapozungumzia kuhusu ombi, na ninashukuru kwamba asubuhi ya leo
Pastor Erastus
kwamba mchungaji Erastus
talked about it a little bit,
katika maombi, katika ibada ya kwanza aliongea kuhusu jambo hilo kidogo, lakini katika jambo kidogo, ombi ni kumuongelesha Mungu.
but in a very lame language, prayer is communicating to God. Prayer is passing your grievances
Ombi ni kupitisha mateso yako kwa Mungu.
to God. When we look at Anna, he started very well.
Tunapomtazama Ana, alianza vyema sana, na tunaona vyema watu hata kumuelewa, hawakumuelewa kabisa.
She started very well. And we see very well, people did not understand him, did not understand her. And when we look at Anna, it reached a time when she did not talk properly.
Na tunapomtazama huyo, ilifika muda kwamba hakuweza hata kuzungumza vyema.
He started now talking inside her.
Alianza kuongea kutoka kwa undani wa moyo wake, lakini hata hivyo Mungu alielewa.
But God still understood her. I want to tell you, it doesn't matter the method you use
Nataka kukwambia, haijalishi je unayotumia
to pass over your problem to God.
kupitisha ombi lako kwa Mungu, anaelewa.
He understands. When he understands, he comes down and he reveals
Wakati anaelewa, anashuka na anatimiza
the desire of your heart.
mahitaji ya moyo wako.
So when we are looking at the word of God,
Tunapoangalia neno la Mungu,
the role of prayer,
nafasi ama kazi ya maombi,
I would want us to see this point.
nataka tuangalie jambo hili.
When we are praying, we seek discernment of God, specifically
Wakati tunaomba, tunatafuta mwelekeo wa Mungu sana sana
on the problem we are passing through.
katika ile jambo ambalo tunapitia sisi.
Because I remember, even in our school,
Kama natazama nakumbuka katika shule yetu, kule shule ya msingi ama shule ya sekondari ama kule katika chuo,
either primary school, secondary school, or college, we were advised by our facilitators,
tulielekezwa na waliotufunza
concentrate with your subject.
kwamba tazamia sana kufuata kilichokuleta hapa.
Concentrate with your subject.
Angalia sana focus katika mambo yaliyokuleta hapa.
Even this morning, I am saying, concentrate with your problem.
Hata asubuhi ya leo nasema hivi, angalia sana shida yako na mahitaji yako.
Concentrate with your problem.
Angalia sana shida yako na mahitaji yako, maana utakapokaa pale katika hiyo jambo lako hautapoteza mwelekeo, hautapoteza tumaini.
Because when you concentrate with your problem, you don't lose hope. You don't lose hope. So we are saying, number one, when we are praying,
Tunasema hivi, jambo la kwanza, wakati naomba,
pray to discern
omba mwelekeo wa Mungu katika jambo
God's specific area you are passing through.
ya ile jambo ambalo unapitia.
As I was reading that Standard newspaper,
Nilipokuwa nasoma gazeti ile,
I came across another incident of another person who gave somebody a lift.
nilipitia jambo ingine kwa mtu mwingine alipompea mtu nafasi kumbeba kwa gari yake.
He was coming from South Nyanza
Alikuwa anatoka kule South Nyanza,
and he was coming to Nairobi.
alikuwa anakuja Nairobi mjini, na mtu huyu
And this person approached him
akamkaribia
in the petrol station.
katika mahali pa kuweka mafuta na akamuongelesha.
And the person talked to him. He was alone.
Alikuwa peke yake, naye mwenye gari alikuwa peke yake,
Even the driver was alone. And the person said,
na akamwambia,
"I am going to Nairobi.
naenda Nairobi,
Can you assist me to go with you?
unaweza kunisaidia kunibeba kwenda na wewe?
I will fuel
Nitarudisha mafuta
also with you."
pamoja na wewe.
So in goodwill, the driver accepted.
Katika kazi nzuri, ule mwenye gari akakubali,
Where the man came with his luggage
na akaja na mizigo yake
and he put on the boot.
na akaweka pale nyuma.
Okay, they started the journey.
Yes. Na wakaanza safari.
They were coming, they were coming.
Wakiwa katika njia,
As they were almost to Nairobi, Naivasha here,
wakiwa wamekaribia sana Nairobi hapa Naivasha, wakasimamishwa
the vehicle was stopped by a traffic police.
na askari wa trafiki.
So he checked on the car physically,
Kaangalia gari ndani na nje,
but the person who was given the lift,
lakini mwenye kupewa kubebwa
he saw the traffic even before the driver.
alimuona ule askari kabla hata dereva akamwona.
And when the vehicle stopped, he told the driver, "As you speak to police officer, allow me to go for a short call there."
Na wakati gari ilisimama, akamwambia dereva, unapozungumza na yeye, wacha niende nisaidie pale.
So the driver, in good heart, he gave permission.
Dereva katika moyo mzuri,
So the person
huyo mtu
went and went completely.
alienda na akapotea.
So when the soldier was looking at the vehicle,
Askari alipokuwa akitazamia gari ile, akaangalia kule nje hakuna shida.
he saw the vehicle and no problem outside. And he told the driver, "Open the boot."
Akamwambia dereva, hebu fungua pale nyuma.
So the driver, in obedient, he opened.
Yeye akafungua, wakakuta kuna mzigo.
They found the luggage. The officer told the driver, "Open this sack."
Akamwambia, hebu fungua hii.
When they opened, the guy was carrying the pieces of human being.
Walipofungua akakuta amebeba sehemu za mwili ya mwanadamu.
Somebody has been killed.
Mtu aliuawa mahali, amewekwa kwa gunia,
He has been put in sack. He was coming to the river.
amekuja, alikuwa analeta mahali alikuwa anapeleka.
So immediately, the driver was arrested.
Kwa hivyo hapo hapo dereva mwenye gari akakamatwa.
We find ourselves in crisis.
Tunajipatanga katika mashida,
We find ourselves in crisis.
tunajipatanga katika mambo magumu.
When you find yourself in a crisis, prayer is very important.
Tunapojipata katika mambo magumu, maombi ni muhimu sana.
Prayer is very important.
Maombi ni muhimu sana, kwa sababu sasa kama vile alivyofanya Ana, alikuwa na jambo la kumsumbua, naye huyu ni mtu
Because now, as Anna did, she had a crisis. This is a person now, just within our environment.
katika mazingira yetu amejipata katika jambo gumu.
He has come across a crisis. And I want to tell you, God does not leave you alone.
Nataka kukwambia Mungu hakuachi peke yako.
The person was taken to the police.
Alichukuliwa akapelekwa ndani kwa polisi,
And as they investigated that person, they came to find that person had nothing to do with the luggage.
na walipokuwa wanamchunguza yeye, wakakuja kujua, wakarealize kwamba, wakajua kwamba kumbe hakuwa amehusika katika mauaji.
But before he was released,
Lakini baadaye, kabla hajaachiliwa,
there was some struggle.
kulikuwa na msukumano.
I want to say, when you are passing through the crisis, there is struggle.
Nataka kusema wakati unapitia magumu, kuna msukumano.
Don't lose hope.
Usife moyo, usife moyo, kwa sababu najua katika msukumano huo na mambo magumu hayo, Mungu wetu anaingilia.
Don't lose hope. Because I know through the struggle, our God intervenes. God intervenes.
Mungu ataingilia.
So the person was set free, awaiting investigations.
Kwa hivyo aliachiliwa baadaye akingojea uchunguzi ufanyike.
I want to tell you, even your issue may be pending before God,
Nataka kusema hivi, hata wewe jambo lako inaweza kuwa inangoja pale kwa Mungu, wanapongoja uchunguzi fulani ufanyike, wakati utaisha, mambo yako itakuwa utaachiliwa.
awaiting some investigation. When it is through, you are released. You are released. I want to tell each one of us this morning, my brother, my sister, God has a reason for you to be living now.
Nataka kusema kwa kila mmoja wetu asubuhi ya leo, ndugu yangu na dada yangu, Mungu ana sababu yako kuwa unaishi leo, kuwa unaishi leo.
To be living now. It is the time when we are passing through temptations.
Ni wakati tunapopatia magumu, mambo majaribu, na neno la Mungu liko wazi kwamba wakati huu wa majaribu watu unaishi kwa imani, watu huishi kwa imani.
And the word of God is very clear. During the time of temptation, people live by faith. People live by faith. That is why we are talking about the prayer.
Ndiyo maana tunazungumzia kuhusu imani, maana ombi
Because the prayer builds the faith.
The prayer builds the faith.
Kwamba maombi hujenga imani.
I want to tell you, my brother, don't cease to pray.
Nataka kusema ndugu yangu, usiwache kuomba.
In whatever language you are using, pray.
Kwa lugha yoyote utakayotumia, omba.
Because I know God is the author of each and everything.
Maana najua Mungu ndiye mwanzilishi wa kila chochote.
In the book of Corinthians, no, Colossians,
Katika kitabu cha Wakolosai
chapter 4, verse 3.
mstari wa 4:3
I would request our brother to read.
unasema hivi: mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa.
Thank you. It is Paul talking to Colossians.
Ni Paulo anazungumza na Wakolosai,
And when Paul is talking to Colossians, he was not in a good situation.
na anapozungumza na wao hakuwa katika mambo mazuri, na hata sisi katika nchi yetu na dunia hii hatupo mahali pazuri.
I know, even us, in our nation, in this world, we are not in a good situation. We have been hit. Tumeguswa na economy hardship.
We have been hit by the economy, the hardships of the economy.
Yes, we have been, all of us,
Kwamba sote tumepitia mambo haya magumu ya siku za leo.
passing through this hardship time. My brother, my sister, you are not alone.
Ndugu yangu na dada yangu, hauko peke yako.
You are not alone.
You are not alone, hauko peke yako.
God is together with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is together with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is together with me.
Mungu yuko na mimi.
So what I am saying, even if we are passing that time, my brother, my sister, it is good to pray.
Kile nasema, hata kama tunapitia muda huo, ndugu na dada yangu, ni wakati mzuri kuomba, ni vyema kuomba.
It is good to pray. Because Paul is saying,
Maana Paulo anasema mtuombee na sisi
pray for us that God may open doors, that we may succeed in whatever we are doing.
kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, ili tukaweze kuendelea katika mambo ambayo tunafanya.
I want to pray that despite the situations you are passing through,
Nataka kuomba kinyume na mambo yote unayopitia, Mungu na akafungue njia.
may God open doors. May God open doors that whatever that you are passing through, He will not affect somebody
Mungu na akafungue njia kwamba chochote unapitia, kwamba
negatively.
hautafanya mtu mwingine mambo mabaya, kwamba hautafanya mtu mwingine mambo mabaya, kwamba utafanya mtu mwingine mambo mazuri, kwa sababu najua
He will not affect somebody negatively. Affect somebody positively. Because I know, even when there is weakness,
hata wakati kuna upungufu, Mungu huleta nguvu.
God brings strength. Because it is the prayer that empowers.
Maana ni maombi inayoleta nguvu, ni maombi inayoleta nguvu, inaleta nguvu kwa watu wale wanaoomba, wanaomtumikia Mungu kwa kuamini na katika imani ya Kristo.
It is the prayer that strengthens people in order to serve God faithfully and in the faith of Christ. This morning, my brothers, my sisters, don't lose hope.
Asubuhi ya leo, ndugu na dada yangu, usikufe moyo, usife moyo, maana najua
Don't lose hope. Because I know when times are bad,
wakati mambo ni mabaya, Mungu huwa anashughulika, Mungu huwa anaingilia.
God cares. God intervenes. I want to declare each one of us, we are not failures.
Taka kuamrisha kila mmoja wetu.
We are not failures.
Sisi si watu wa kushindwa.
We are not failures.
Sisi sio watu wa kushindwa.
We are alive because God wants us to live.
Sisi tupo hai kwa sababu Mungu anataka tuishi.
If it was not God, we would not be living.
Kama sio Mungu, hatungeishi siku ya leo.
So take hope.
Kwa hivyo chukua tumaini.
Take hope and know your place is not occupied by any other else.
Chukua tumaini na ujue pahali pako apaje chukuliwa na mwingine alivyo.
When he intervened unto Anna,
Atakapoingilia kama vile kwa Ana, alipoingilia mambo ya Ana, hata Eli mwenyewe alikuwa na ushuhuda
even Eli and a testimony, because Samuel was given birth to.
kwa sababu Samueli alipatikana.
I want to tell you, even the struggle you are going through, there is a birth of good things.
Nataka kukuambia mambo yale unayopitia, kuna kuzaliwa kwa mambo mema.
There is a birth for good things.
Kuna kuzaliwa kwa mambo mema.
So this morning, as we have learned that word,
Asubuhi ya leo tunaposoma neno hile,
I want to say this.
nataka kusema hivi:
Prayer empowers us.
ombi kutia nguvu, tutia nguvu.
Prayer empowers each one of us.
Maombi inatutia nguvu kila mmoja wetu.
So as we continue praying, don't think you are wasting time.
Tunapokuendelea na maombi haya, usidhani unaharibu wakati.
Don't think you are wasting time.
Usidhani unaharibu wakati.
Either you are here,
Unaweza kuwa hapa
either you are elsewhere.
ama unaweza kuwa mahali pengine.
I am happy with these Islamic people.
Ninafurahishwa wakati mwingine na Waislamu,
When the time of prayer comes,
wakati maombi yanapofika,
it does not matter whether you are eating or you are not eating.
haijalishi ama unakula ama ukuli,
You obey your God. When the time comes,
wanatii.
Wakati unapofika tumuite Mungu.
to call God, put other things aside.
Weka mambo yote mbali.
Yeah, put other things aside.
Weka mambo yote mbali.
Because I know the things you are putting aside,
Maana najua mambo yale unaoweka kando,
God is the owner of them.
Mungu ndiye mwenye hayo mambo,
And He is also the owner of your life.
na yeye bado ndiye mwenye maisha yako.
My brother, my sister, you are property of God.
Ndugu na dada yangu, wewe ni mali ya Mungu.
You are property of God.
Wewe ni mali ya Mungu.
And God will not allow His name be tarnished because of your problem.
Na Mungu hatakubali jina lake iharibikwe kwa sababu ya shida zako.
He will not allow your name to be just left alone.
Hatakubali jina yako iachwe peke yake.
We have seen Anna.
Tumemwona Ana, tukimtumia kama mfano.
Using Anna as an example, I am telling you, Anna was despised.
Nataka kusema
She was despised.
yeye alidharauriwa.
When she was despised, she did not lose hope.
Alipodharauriwa yeye hakufa moyo.
Sometimes, as Christians, we are very much despised here on earth because of the situations we are passing through.
Wakati mwingine kama Wakristo sisi tunadharauriwa hapa duniani kwa sababu ya yale mambo tunapitia sisi.
My brother, my sister, at whatever level you are passing through,
Ndugu na dada yangu, katika hali yoyote unayopitia, mwite Mungu.
call God. Call God.
Mwite Mungu, atajibu.
He will answer. Paul asked for a prayer.
Paulo aliuliza kusaidiwa maombi.
Yes.
Ndio.
Pray for one another.
Tuombeaneni.
Pray for one another.
Tuombeaneni.
You have a responsibility.
Tuna majukumu.
I have a responsibility to pray for you.
Nina jukumu kukuombea wewe kwamba Mungu akaingililie.
But God may intervene. And where now the prayer is coming in,
Na wakati ombi linapokuja
it is when your problem
ni wakati shida yako
I cannot be able to handle.
siwezi mimi kukushughulikia.
So if I am able to handle your problem,
Kama mimi nina uwezo wa kusuluhisha shida yako, sitaomba.
allow me not to pray. Allow me to handle your problem.
Wache mimi nishughulike, kwa sababu
Because of what? I will be able to understand what I'm praying for.
nitashindwa naombea nini na naweza kufanya hili jambo.
If I have this Bible and you don't have a Bible and your prayer is, you get a Bible and I have two, do I need to go and pray?
Kama nina Biblia hii na una Biblia na maombi lako ni kwamba upate Biblia na niko na mbili, ninahitaji kwenda kuomba?
No. I should give you the Bible because I'm able to handle your problem.
Nastahili kukupatia Biblia kwa sababu nina uwezo kusuluhisha shida hii.
If you are praying well, if your partner is passing through a problem,
Kama ninaomba vyema, kama ndugu yako anapitia challenge fulani,
don't waste the time of God.
usiwaribie Mungu wakati.
When you are calling him, when you have the solution
Wakati unamuita, wakati wewe una uwezo wa kusuluhisha shida ya ndugu yako, Mungu amekubariki, wewe una uwezo wa kusuluhisha shida hiyo.
of your partner, in fact, God has blessed you to resolve that problem. So I am telling you, let us not have hard time.
Nataka kusema hivi, tusiwe na wakati mgumu,
Let us encourage one another.
tutiane nguvu, tuombeaneni,
Let us pray for one another. And let us also be effective
na pia tuwajibike katika kukumbuka mmoja wetu wakati kama huu.
in remembering one another, especially at this time. So the next time, the next point,
Jambo hilo lingine
it's very important to pray for the boldness
ni jambo la muhimu sana kuomba ni kwa ajili ya ujasiri
in proclaiming also the gospel.
wakati wa kutangaza neno la Mungu.
Because I want to say, it is not easy.
Nataka kusema hivi, sio rahisi, sio rahisi.
It is not easy. Many people are suffering
Watu wengi wanapitia tabu
because of the wrong doctrine.
kwa sababu ya neno ambayo si nzuri waliopitishiwa.
Like now, the problem we have seen in Kilifi.
Kama shida ambayo tumeona kule Kilifi,
Those peoples
wale watoto walipitia magumu kwa sababu ya mahubiri ambayo hayafai.
suffered because of the wrong doctrine. We also see Shakahola.
Tuliona mambo ya Shakahola pia, watu walikufa kwa sababu la neno lisilofaa.
People died because of the wrong doctrine. So when we are praying, let us pray for the boldness of each one of us.
Wakati tunaomba, tuombe hata ni kwa ajili ya ujasiri katikati yetu,
When you are living the word of God, He may give you that boldness that you will be able to differentiate between the wrong information
ili tunapoishi neno la Mungu akupee ujasiri ili ukaweze kutofautisha neno la ukweli na injili ya ukweli na isiyo ya kweli.
and the right information. Let us not dwell on the wrong doctrine.
Tusiishi tu katika mahubiri yasiyo ya kweli, kwamba mchungaji wetu anaangalia sana kutusomesha neno,
Our bishop is very careful on teaching us the word. On teaching us the word.
I najua
I know any lesson,
katika mahubiri yote,
no any lesson
masomo yote
I want to tell you, it is not easy to go through.
Nataka kusema sio rahisi kupitia.
You give yourself to. You give yourself to. It is also like a prayer.
Unajipeana, ni kama ombi tu.
Reading the word is a fight.
Kusoma neno la Mungu ni kazi, ni kazi, ni vita.
It's a fight. So I am telling you, if we are told to come and study the word,
Nasema hivi, kama tumeambiwa tuje tusome neno la Mungu, chukua nafasi hiyo, chukulia nafasi hiyo kwa muhimu sana, maana neno lasema kwamba hekima
take the opportunity. Take the opportunity. Because the Bible says, wisdom does not come from anything else.
haitoki mahali pale pengine, inatoka kwa Mungu mwenyewe.
It comes from God himself. And we know God through standing his word.
Na sisi tunajua Mungu kupitia kusoma neno lake.
So when you are giving any direction to any person, you will not just give.
Kwa hivyo unapopeana mwelekeo wote kwa mtu yoyote, hautapeana tu, hapana, utapeana kulingana na mwelekeo wa neno la Mungu.
No, you will give according to the word of God. So I want to tell you, my brother, my sister, let us allow ourselves to come together in fellowship.
Nataka kusema ndugu na dada yangu, tukubaliane sisi kuja pamoja katika huduma,
Also, let us try very much to come together even in our families, so that we may share the word.
na tujaribu sana kuja pamoja katika familia zetu ili tuweze kuneneana neno.
The word Jesus told his disciples
Yesu aliwafunza wafuasi wake kwamba watu,
that the people will know you belong to them, to him,
yes, watajua kwamba wewe ni wake kwa sababu ya kuishi pamoja,
because of living together. Yeah, because of sharing your issues together.
kwa sababu ya kuwajibikiana katika mambo yenu.
So I want to tell you,
Nataka kusema hivi,
the problem might not be here.
shida inaweza kosekana kuwa inaweza kosa kuwa hapa,
Let us trace the problem from where we are coming from.
lakini kunaweza kuwa na shida mahali tumetoka majumbani kwetu.
From our houses, eh? Let unity start there.
Tuanze pale, kwa sababu tunapoomba Mungu atatupea umoja pale, na tutakapoomba Mungu atatupea ujasiri pale.
Because when we pray, God will give us that unity. When we pray, God will give us that boldness. My brother, my sister,
Ndugu na dada yangu,
this morning, I want to encourage you.
asubuhi ya leo nataka kutia changamoto, nataka kutia changamoto, nataka kujitia changamoto mimi,
I want to encourage you. I want to encourage myself. Because I am not in isolation.
kwa sababu mimi siko peke yangu, hatuishi peke yetu.
You are not in isolation. The world is the same.
Neno ni moja, dunia ni ile ile pale kila mahali, tupo katika dunia ile ile.
The world is the same. The world is the same. People are passing through temptations.
Watu wanapitia majaribu mengi, lakini wakati huu ni wakati unaofaa kwa kila mmoja wetu tuwe karibu na Mungu, tuwe karibu na Mungu.
But it is time for each one of us to be closer to God. To be closer to God. It does not matter whether you are rich or you are poor.
Haijalishi wewe ni maskini ama tajiri,
The fact remains. The fact remains that you are a creation of God.
ni wazi kwamba wewe ni kiumbe cha Mungu,
You have been created in God's image, regardless of what you have.
umeumbwa kwa mfano wa Mungu, hata kama una nini.
So we value you.
Kwa hivyo
We value you. We value you in the fellowship.
tunakuheshimu na tunakupea dhamana, tunakudhamini katika huduma, tunakudhamini kama rafiki.
We value you in the fellowship. We value you as a friend. So we say this.
Tunasema hivi,
As Jesus left the disciples,
kama Yesu alipowaacha wafuasi wake,
we shall remain united.
wanafunzi wake, tutabaki sisi pamoja, kwa maana Mungu na neno lake inatuambia hivi, mahali kuna umoja, watu wanapoishi pamoja kwa umoja, Mungu analeta baraka.
We shall remain united because God, the word of God, tells us that where there is unity, where people are living together, God commands blessings. God commands blessing.
Mungu anaamurisha baraka, kwamba umoja wetu utaleta baraka.
Our unity will bring blessings. It is not what you have.
Sio kile unacho, sio kile niko nacho, lakini umoja wetu pamoja ni ombi asubuhi ya leo.
It is not what I have. But our unity together. It is the prayer this morning that we may hold together, that we shall not be shaken by the crisis we are passing through.
Kama tunaweza kuwa pamoja, ushikamane, ili tusiweze kutikiswa na mambo ambayo tunapitia.
There is another point I want us to get before we move further.
Kuna jambo lingine nataka tuzungumzie kabla tutaendelea.
There is this one there in Daniel
Kitabu cha Danieli,
chapter 3, verse 14 to 20.
Danieli 3:14 mpaka 20, nayo inasema hivi: Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na vilimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, Kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Asante.
Thank you, thank you. We find another characters there.
Tunakutana na watu wengine pale
Three people by the name Shadrach, Meshach, and Abednego.
watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego.
They were passing through
Walikuwa wanapitia
a crisis and they stood the test.
jambo ngumu sana, na wao walisimama na kupita mtihani.
So, my brother, my sister, we are also encouraged by the brothers that we are not yet.
Kwa sababu hivyo, ndugu na dada yangu, hata sisi tunatiwa changamoto kwa ndugu hawa kwamba sasa bado bado, kwamba yu bado, mimi ni bado,
We are not yet. You are not yet. I am not yet. When these three guys
kwamba hawa vijana watatu walipokumbana na jambo hili waliamuru na wakasema ushuhuda wao, na wakamwambia mfalme, haijalishi
were faced by that problem, they declared their testimony and they told the enemy, it doesn't matter the sanctions you are putting
kwa amri unazoweka juu yetu, lakini uwazi ni kwamba sisi hatutatingisika.
on us, but the fact remains, we shall not be shaken. My brother, my sister, don't be shaken by the challenge.
Ndugu na dada yangu, usitingizwe na jambo hile, usitikizwe na jambo lolote, maana Mungu wetu
Don't be shaken by the challenge. Because our God intervenes.
uingililia.
You see now the work of the enemy, that is Satan.
Unaona kazi ya adui ambaye ni shetani,
When you give yourself in,
wakati unajipeana
is to multiply the problem.
ni kujiongezea shida, lakini haijalishi
But it does not matter. Even when the problem is multiplied,
hata wakati shida inazidi kuwa mingi, endelea kutangaza msimamo wako.
declare your stand. Declare your stand. You know God, and you will not move from that God.
Unamjua Mungu na hautatoka pale.
These guys prayed and they knew God.
Vijana hawa waliomba na walimjua Mungu.
Even as today, we know our God, in whom we believe in.
Hata siku ya leo sisi tunamjua Mungu wetu tunayemwamini.
I want to encourage you, my brother, my sister, that whatever you are passing through, our God is together with you there.
Nataka kukutia nguvu kwamba jambo lolote unalopitia lile, kwamba Mungu yuko pamoja na wewe pale, kwamba Mungu wetu yuko na wewe pale.
Our God is together with you there. Because Shadrach, Meshach, and Abednego
Maana Shadraka, Meshaki na Abednego
were before now the hand of the nation. They were before the hand of the nation.
walikuwa mbele ya mfalme wa nchi hiyo
That was Nebuchadnezzar.
ambaye anaitwa Nebukadreza, na akapeana amri zake, lakini hawakutingizwa nazo, maana
And he gave orders. But they were never shaken by the orders. Because the king was not above God.
mfalme huyo hakuwa mkuu zaidi ya Mungu.
The problem you are passing through is not above God.
Shida unayoipitia wewe sio kubwa kuliko Mungu.
You are not passing before God empty-handed.
Haupiti mbele za Mungu bila kitu.
One, you know God.
Kitu cha kwanza, unamjua Mungu, unamwamini wewe na unatangaza imani ndani ya Kristo Yesu.
You believe in Him. You proclaim the faith of Jesus Christ. I want to encourage you, my brother, my sister.
Nataka kutia changamoto ndugu na dada yangu,
Read the word of God in the language you can understand.
soma neno la Mungu kwa lugha unayoelewa,
And when the calamity comes,
na wakati shida inakuja,
proclaim that word in your language.
tangaza ukuu wa Mungu kupitia neno hilo kwa lugha yako.
Satan has ears.
Shetani ana masikio na Mungu ana masikio.
God has ears. He can talk to the issue.
Anaweza zungumza kwa jambo hilo, na anapozungumzia jambo hilo
And when he talks to the issue, things does not remain the same.
mambo hayabaki vile yalivyokuwa.
When we see Shadrach, Meshach, and Abednego,
Tunapowaona vijana hawa watatu,
Nebuchadnezzar said,
Nebukadreza alisema
multiply the punishment.
kwamba zidisha moto ule,
But now, Shadrach, Meshach, and Abednego
lakini Vijana Shadraka, Meshaki na Abednego hawakutingisika,
were not moved. Because the guys,
kwa sababu vijana wale
those who tied Shadrach, Meshach, and Abednego
waliopewa kazi wa kuwafunga kwa kamba na kuwarusha ndani ya moto, Biblia inasema
and threw them on fire, the Bible says they were swallowed by that fire.
kwamba mimuli ya moto iliwala.
So even when you are in problem,
Kwa hivyo hata unapokuwa katika shida,
God comes with the rescue.
Mungu anapokuja kukuokoa akijua kwamba kuna shida,
Well knowing there is a problem, but he comes to save his own.
lakini anakujanga kuokoa wale walio wake.
My brother, my sister, you are not your own.
Ndugu na dada yangu, wewe si wako, wewe ni mali ya Mungu.
You are property of God. I said that. When there is a problem, God will separate the problem from you.
Wakati kuna challenge, ati Mungu anabadilisha, anaweka kando shida mbali na wewe.
That is why we talk of the faith.
Na hivyo ndio tunazungumzia kuhusu imani, na hiyo ndio tunazungumzia imani, na inakuja kupitia kuomba na kusoma neno la Mungu na kukaa umeunganishwa na neno la Mungu.
That is why we talk of the faith. And it comes by prayer, by reading the Word of God, by remaining connected to the Word of God. I want to tell you, even as this time, there is no escape.
Nataka kukwambia hata wakati huu
There is no escape.
hakuna kukimbia, ni lazima tumkimbilie Mungu, lazima tumuelekee Mungu.
We must run to God. We must run to God. He has our solution.
Yeye ana majibu yetu, ana jawabu yetu, ana jawabu kwako.
He has our solution. He has your solution. I know when we talk of the role of prayer
Najua unapozungumzia kazi ya maombi katika maisha ya Mkristo, ndugu na dada yangu, wewe ni ombi,
in the life of a Christian, my brother, my sister, you are an item. Even me, I am an item.
hata mimi ni ombi, na Mungu yuko tayari kutimiza mapenzi ya moyo wetu.
And God is ready to fulfill the desires of our heart. So we should not cease to pray.
Kwa hivyo tusisimamishe kuomba, kwa hivyo tusizime.
We should not cease. I know we are busy,
Najua tuna mambo mengi tunafanya, lakini neno la Mungu linasema
but the word of God says, in those last days,
katika nyakati hizo za mwisho watu
people will be very busy. People will be very busy.
watakuwa na shughuli mingi.
People will love themselves than others.
Watu watajipenda kuliko wengine.
People will love money than others.
Watu watapenda fedha kuliko wengine.
Right now, the money is in scarce.
Saa hii pesa haipatikani.
So I don't know the temptations we have.
Sijui majaribu tulio nayo.
Now the temptation we have is that we don't have money.
Tuna majaribu kwamba sasa hatuna fedha.
But that does not qualify you,
Lakini hiyo haikuruhusu, hainiruhusu mimi kwenda mbali na Mungu.
does not qualify me to go away from God. God is the source of the world.
Mungu ndiye mwenye utajiri.
And God, when he is talking about wealth, he might be saying in terms of money,
Na Mungu huyo anapozungumzia utajiri anaweza kuwa anazungumzia pesa.
but our God looks beyond that.
Unaweza kuwa unazungumzia pesa, lakini Mungu anatazama zaidi ya hapo.
Looks beyond that.
Anaangalia zaidi ya hapo.
Maybe I don't need money now.
Inawezekana sihitaji fedha leo,
I need the peace of God to concentrate.
nataka amani ya Mungu niweze ninamuomba Mungu atupe kila mmoja wetu amani
I pray God to give each one of us peace so that we may be able to see that money.
ili tuweze kuona fedha hizo,
Because when you are given that money without peace, it will kill you.
kwa sababu utakapopata hizo fedha kama una amani inaweza kukuua, inaweza kukuua.
It will kill you. So when we are praying, let God do his will
Tunapomwomba Mungu, wacha Mungu afanye mapenzi yake kwetu kulingana na ahadi zake alivyotuleta hapa kwa ajili yake.
to us according to his promise when he brought us here on earth. He said this, he will not destroy the people he has created.
Anasema hivi kwamba hata waharibu aliowaumba, hata waharibu waliowaumba,
He will not. Even he told Moses, when they were passing through from Egypt,
hata alimwambia Musa walipokuwa akitoka Misri,
Moses was very much annoyed
yeye alighadhabika sana Musa na watu ambaye alikuwa anaongoza, na alipokwenda mbele za Mungu aliambiwa
by the people. And when he went to God, he was told, listen to what these people are saying.
asikize wale watu vile wanavyosema,
Oh, so before I hear your problem, imagine God understands your problem.
kwa sababu kabla sijasikia shida yako, Mungu anaelewa shida zako.
God understands your problem.
Mungu anaelewa shida zako, anaelewa na shida zangu.
God understands my problem. So you could be pursuing me, but I don't have the solution.
Unaweza kuwa unanifuata na unaweza kuwa sina suluhisho.
You could be pursuing me, and if I don't have what you need, God has what you need.
Unaweza kuwa unanitafuta na kumbe sina kile ulicho nacho unachohitaji, lakini Mungu ana vyote unavyohitaji.
Pursue God, and everything you are looking for,
Mfuate Mungu, mtafute Mungu na chochote unachokitafuta utakipata.
it will come to pass. The last portion of our message,
Sehemu ya mwisho kabisa ya neno hili
I want us to finish.
nataka tumalize.
I want us to read the last one here.
Nataka tusome neno la mwisho,
2 Corinthians
Wakorintho wa pili
4:4.
4:4, nayo inasema hivi.
4:4, yeah.
Korintho wa pili 4:4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Thank you. This is the main cause of the problem we are passing through.
Hii ndiyo shida, hii ndiyo jambo moja kubwa ya shida tunazopitia sisi,
The crisis we are passing through.
magumu ambayo tunapitia.
There are unbelievers.
Kuna wasioamini na kuna waaminio.
We have believers. We believers,
Sisi tunaoamini
we have tended to join unbelievers.
wakati mwingine tunakaa ni kama tunataka kuhusika na wasioamini, na neno linasema Mungu wa dunia hii
And the word of God is saying, the God of this world is blindfolding people
ametupofusha ama amepofusha watu wasiweze kuona ukweli wa mambo.
not to see the reality of the matter. As we wind up our message,
Tunapomaliza neno hili,
serve the true God,
mtumikie Mungu wa kweli,
the creator of heaven and earth.
muumba wa mbingu na ardhi.
When Paul is talking to Corinthians,
Mungu anapozungumza na Wakorintho, na wakati Paulo anazungumza na Wakorintho,
it is Paul. When Paul is talking, he is knowing their problem.
anaelewa sana shida zao
And he is telling them,
na anawaambia
the route we are taking is not good.
njia tunayopitia si nzuri sana, njia tunayoelekea si nzuri.
The route we are taking is not good. Let us turn to our God.
Wacha tumgeukie Mungu wetu, tuache miungu wengine.
Leave other idols. We are living among people who does not believe in God.
Tunaishi na wengine wasioamini Mungu wetu,
They worship idols.
wanaabudu sanamu.
Separate yourself from them.
Kaa mbali na wao,
Separate yourself from them.
kaa mbali na wao.
So when you are praying, pray for those people.
Unapoomba, ombea hao watu,
Don't join them. Don't join them.
usiungane na wao, usiungane na wao.
Because what I know, when you join Satan,
Maana ninachokijua, unapoungana na ushetani
you become blind.
unapofushwa katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kiroho.
In spiritual matters. In spiritual matters. So it is my prayer, as we pray, let us God open our eyes.
Ni ombi langu basi, kama tunapoomba Mungu na akatufungue macho yetu,
Let us God open our mind.
Mungu akatufungue mawazo yetu tunapoendelea,
That as we move, let us not move by sight.
tusiende tu kwa kutazama,
Let us not move by whatever that is around us.
tusiangalie tu kile kilicho karibu na sisi na tuende nayo, lakini tukaongozwe na Mungu mwenyewe kwa nguvu zake, kwa maamuzi yake, maana ameahidi kwamba hatatuacha, hatatuacha, na atahakikisha kwamba tumefika mahali tunapostahili kuwa.
Let us be led by God himself, through his power, through his authority, because he has promised he will never leave us. He will never abandon us. And he will make sure we have reached our destiny. This morning, I know we are passing through our destination.
Asubuhi ya leo najua tunapitia mambo,
Tunapitia maeneo fulani, eh?
we are passing through issues, lakini bado hatujafika tunakoenda, hatujafika.
But we are not yet to our destiny. Hatujafika hatima yetu. But God is promising to make sure that we reach well.
Lakini Mungu anazidi kuahidi kwamba atahakikisha kwamba tutafika pale, kwamba tutafika vyema, kwamba nitafika vyema.
That we will reach well. That I will reach well. And when Christ comes for his church,
Na Kristo atakapokuja kwa ajili ya kanisa yake, utakuwa mmoja wao kurithi ufalme wa Mungu.
you will be one of them to inherit God's kingdom. I will be the one also to inherit the kingdom of God.
Nitakuwa mmoja wapo kurithi ufalme wake Mungu.
But if we obey God's word, if we obey God's word,
Lakini kama tutatii neno la Mungu, kama tutatii neno la Mungu.
as we wind up,
Tumalizapo,
we have talked about the role of prayer
tulikuwa tukizungumzia kuhusu kazi ya maombi
in the life of a Christian,
katika maisha ya Mkristo, na tumekubaliana kwamba wewe ni Mkristo
and we have agreed you are a Christian and I am a Christian.
na mimi ni Mkristo.
So we have seen there are some things we should note.
Tumeona kwamba kuna mambo tunastahili kuweka
Maanani.
maanani.
Jambo la kwanza,
First,
we have seen
tumeona
we should pray to discern God's specific
tunastahili kuomba tupate ufafanuo wa Mungu
calling on what God wants us to do.
ili tukaweze kufanya mambo ambayo Mungu anataka sisi tufanye.
Number two, we have seen in prayer
Jambo la pili, tumeona katika maombi
we get empowerment.
tunapata nguvu.
We have seen in prayer, we get boldness.
Tumeona katika maombi tunapata ujasiri.
We have seen this in prayer, no one of us will be left alone because our God will move together with us.
Tumeona kwamba katika maombi pia hakuna mmoja wetu ataachwa peke yake, kwa sababu Mungu ataenda pamoja nasi.
In our prayer, we have seen
Katika maombi tumeona
we need to turn back to God.
tunahitaji kubadilika na kumwelekea Mungu.
In our message,
Katika ibada ya leo tumeona kwamba
we have discovered that prayer is the foundational
ombi ndio msingi,
element
maombi ndio msingi wa maisha yetu,
of our lives. It is the foundational element of our lives.
ndio msingi wa maisha yetu.
We have seen that the prayer, when it empowers us, we will be able to move an extra mile because God will be together with us.
Tumeona kwamba maombi inapotutia nguvu, tunaweza kuenda mbele zaidi, maana Mungu atakuwa pamoja nasi.
May God be together with you this morning, this afternoon, because God has never left the people who have depended on him.
Mungu na awe nawe siku ya leo, maana yeye hajamwacha watu wake, hajawaacha watu wake waliomtegemea wao.
Even this afternoon, our God will be together with us.
Hata jioni ya siku ya leo Mungu wetu atakuwa pamoja nasi.
We need to be encouraged,
Tunaweza kutiwa changamoto kinyume na mambo tunayopitia.
irrespective of whatever we are passing through. Our God is together with us.
Mungu wetu yupo pamoja nasi.
He has promised He will never leave us.
Ameahidi kwamba yeye hatatuacha, kwamba hatatuacha na hataacha wale wanaomwamini yeye kwamba aendelee kuteseka.
He will never leave us. And He will not leave the people who trust upon Him to go suffering. So with that little information,
Kwa jambo hilo dogo, Mungu na awabariki.
may God bless you.